Amen.
Ikiwa wewe ni mtu ambaye uko katika hiyo line, Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisomee Zaburi 8. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mtu amefika hapo kwa Zaburi 8 na mwingine anifungulie Exodus 22:22. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zaburi 8 inasema namna gani? 8:5. Psalms chapter 8 verse 5. Alafu na Exodus chapter 22 verse 22. 8 inasema aje? 8 imepata? Kama umefika. Soma Psalms chapter 8 verse 5.
Tasoma kwa imani.
Amen.
Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani kote. Wewe umeuweka utukufu wako mbinguni. 2.
Exodus Psalms chapter 68 verse 5. Hapa ni 68. Psalms, si Samuel, Psalms. Zaburi. Zaburi 8:5. Nimesema 8:5. Nimesema 68, 68. Psalm 68. Psalm 68 verse 5. Psalm 68 verse 5.
Psalms. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Psalms chapter 68 verse 5, it says, "The father of the fatherless and the protector of widows is God in his holy habitation."
Baba wa yatima na mwamuzi wa wajane, Mungu katika kao lake takatifu.
Amen.
Bwana abariki andishi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Umesikia hapa ya kwamba Mungu ndiye baba ya yatima na wajane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
He takes care of them. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akija kwako na wewe ukose kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa Mungu anafanyaje? Anawatetea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Somee Exodus 22. Usikie mahali sisi tunakosea.
22.
Exodus 22:22. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen.
Sema in English, you shall not afflict any widow or orphan.
Kwa Kiswahili?
Usimtese. Kiswahili nasema hivi, usimtese mjane yeyote aliyefiwa na mumewe wala mtoto yatima.
Umaskini.
Bwana bariki andishi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Ukiona mjane na yatima, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona mjane na yatima, count it as a blessing to you. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mistari inatuambia ukiwatesa hawa watu wawili, Bwana Yesu asifiwe, hakika machozi yao Mungu hujibu mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hawana mtetezi mwingine isipokuwa nani?
Amen.
Isipokuwa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hawa wazee wale wa kurusharusha, Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi moja Citizen inaitwanga, mama mmoja hapa anaitwanga nani? Unajua? Si Msafari. Anaitwa what's her name? Wale wa watoto. Amsikiangi hiyo kipindi? Inaitwa nani huyo madam? Jina yake inaanza kunipotea. Amsikiangi Citizen?
Akukudenja.
Hapana. Ule wa Deadbeat, Deadbeat. Masawe.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe. Anaitwanga Masawe. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mama anafanyanga kazi mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe kama ni mzee, hata wamama wanaokujia, Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama ni mzee, umesikia vile Exodus 22 inasema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo mtoto umemkataa mahali yuko, na wewe unashiriki hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mistari imekwambia vizuri sana. Dini ambayo inatambulika na Mwenyezi Mungu ni dini ambayo inachunga nini? Wanyonge. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama anakupigia simu unamwambia hiyo maneno sijui na sijui na sijui. Bwana Yesu asifiwe. Hakika ile kazi unafanya, machozi ambayo inatoka kwa ule mama, unajua kuwa mjane ama yatima si lazima hata wazazi wakuwa wamekufa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wako hai wanapumua vizuri sana, hata wanavaa vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Both mama na nani? Mama na mzee. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watoto wanakaa ni kama hawana wazazi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna tofauti kati ya wewe na yule mzee alitoroka ama alikufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka hata watoto wakienda kutafuta basari kwa shule, Bwana Yesu asifiwe, anaambiwa fanya hivi, mama na baba walikufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ninaishi na nani? Na nyanya. Bwana Yesu asifiwe. Na nyanya akawapo na kitambulisho yake, amesimama kwanza, anatoa macho kabisa, hawa watu hawako. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe uko mahali unakata jasho, unafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo pesa haitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Umefanya mtu mwingine aingie katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akane ya kwamba wewe unaishi kwa ajili ya kutafutia huyu mtoto nini? Msaada. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe uko kwa kanisa nzuri sana, Jumapili unavaa suti kama mimi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ukitembea mbele ya watu kwa plot wanajua umeenda wapi? Kanisa.
Kanisani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiingia kwa nyumba wanasema amerudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo story ikifika hapo kwa wale watu ambao mnaishi kwa plot, ya kwamba mtoto wa huyu tumemchukulia basari, unajua ni kitu tudanganya tuseme hayuko.
Hayupo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It's very bad. Na ni aibu kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua utadanganya hivyo ujui the consequences. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itafika mahali huyu mtoto ambaye unamkataa atakuwa mtu mkubwa sana katika jamii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati utaenda kotini unasema huyu mtoto ni wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atasema mimi nilisoma na basari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endeni hapo kwa ofisi ya CDF ya Dagoretti North. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina ikiitwa wanasema wazazi walikufa, wewe umefufuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wakati matunda inapatikana ndio unarudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni tabia mbovu ambayo tuwachane kama Wakristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vumilia tu kwa hiyo laini, kaa ngumu, sema mimi niko hapa, Mungu unisaidie kidogo ambayo inapatikana niweze kufanya namna gani kushare na hawa watoto, nisaidiane nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usiache hata huko nyumbani kuna wazee, kuna ndugu yako, wakati ndugu yako anakufa, mama akibaki na watoto, sasa wewe unasema mimi ndio kuongea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii mpaka kama ilikuwa hapa, unasema unaenda unaambia ule mjane, sasa wewe unajua ulizaa tu kijana kama mmoja. Na hii shamba unajua mzee aligawana katikati. Akijua hata mimi nikizaa wavulana watano, hata wewe utazaa wangapi? Watano. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa estimate ya mzee. Tugawe katika. Lakini sasa kwa vile ukweli umepatikana sasa, wewe uko na mvulana mmoja na mimi niko na watano. Siwache tusongeshe kidogo hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama anasimama anasema hiyo ni ndoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe kama mzee, kwa vile sasa uko na nguvu, unanyanyaza huyu mjane ili shamba isongeshwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jua ya kwamba machozi yake, mstari imetuambia hapa, Bwana Yesu asifiwe, itapanguzwa na Mwenyezi Mungu.
Amen.
Kwa hivyo tukae kama wastaarabu katika dunia. Bwana Yesu asifiwe. Na katika dunia ya Ukristo, sisi tunasimama hapa tunatetea dini ambayo inaweza kukubalika mbele ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Sisi ni Wakristo, tunarudi kwa ile swali ambayo tulikuwa tumeuliza hapo nyuma. Hao mandugu zetu ukipata huku vile watu wanapanga laini wasaidiwe ni wengi sana, na hata wanasaidiana. Bwana Yesu asifiwe. Ikifika ile siku yao ya sherehe, unaona mambuzi zinachinjwa na wanagawana nyama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi siku ya Christmas, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya Christmas huwa tuna handle watu namna gani? Kila mama kwa nyumba yake, watoto wanatoka tu nje na uniform, nguo mpya na viatu mpya.
Yake pia
Naambiwa kila mtu kwao.
kwao
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ule unaambia kila mtu kwao, umeona hata hana kitu, ile nguo alikuwa amevaa jana ndio amevaa leo.
kwa mlango tumeona.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wako wameng'aa, na unajua watoto wanakuwa na kimbelembele. Wanatoka tu hapo nje wanasema cheki lebo.
Hii ni mpya, hii ni ya Christmas. Na yule ambaye anamuonyesha hana kitu. Hata kuna ile viatu siku hizi tunaitanga aje? Crocs. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amekanyaga Crocs mpaka mguu imeenda wapi? Chini.
Done.
Bwana Yesu asifiwe. Na ni msichana wako, kijana yako ndiye anamwambia cheki hii tumenunuliwa ya Christmas.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na kuna zingine ambazo hata wewe hutumii.
Amen.
Kuna Crocs nyingine imekaa kwa nyumba yako tangu Januari. Leo tuko mwezi wa 6. Kuanzia Januari mpaka saa hii haijavaliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mtoto wa jirani hapo hana kitu. Bwana Yesu asifiwe. Turudi kwa hii mstari. Wewe mahali umekaa hapo, wewe unaona kama leo umepatikana ama bado hujapatikana? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe mwenyewe unajua kama umepatikana ama hujapatikana. Na mimi I'm very sure. Bwana Yesu asifiwe. Sisi sote tumepatikana, hata mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sana sana tunajaribiwa. Dada aliimba hapa wimbo ya kwamba akisema kwamba siku za mwisho ni hivi sasa, wenye imani wamewekwa kando, imani yao ijaribiwe. Bwana naomba unisaidie, vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu.
Majaribu.
Bwana naomba unisaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati huna ndio majaribio yanakuja. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka unamuuliza Mungu, si ungetuma huyo mama jana nilikuwa na 1000. Sasa leo nimebakisha tu fare ya kwenda job kesho, na ndiye amekuja hapa anatoa machozi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hayo ndio majaribio ambayo yanakuja. Hakika mtu huwa anakuja kutafuta msaada kwako wakati huna, ndio imani yako ijaribiwe. Akitoka hapo anasema, jana niliona huyu mama akiingia na shopping, leo naenda ananiambia hana kitu. Na ni ukweli uliingia nayo, lakini leo amekuja huna kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
What do you do as a Christian? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Weka maombi mbele. Ambia Mwenyezi Mungu, mimi ninakutumikia na usiniweke katika aibu. Bwana Yesu asifiwe. Uwatume hawa watu wakati niko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati uko sawa ni wakati gani? Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati ambao wewe uko prepared. Bwana Yesu asifiwe. Ndio aibu isikuje ikapatikana wapi? Kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo wakati itakuja haje? Wewe mwenyewe unaambiwa usaidie yatima ama usaidie wanyonge. Ile siku uko nayo usaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama uko na uwezo usingoje yatima akuje. Bwana Yesu asifiwe. Wewe waendee huko. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ile siku huna, Mungu anasema huyo anatoanga, usiende wapi? Huko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati huko utoi, atakupatia aibu ile siku huna, ndio wanakuja wanapanga wapi? Laini hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio mambo huwa inaenda hivyo. Kwa hivyo saa hii kuna kitu tunataka kuwa proactive. Yaani unajua hii kitu inaweza tokelezea, kwa hivyo nijipange mapema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo urudi pale uangalie. Unajua ya kwamba katika society mstari imekuambia saidia hawa watu. Kwa hivyo usingoje wakukujie. Watakukujia na wakupatia aibu. What you need to do, waendee mahali huko huko. Mahali wameketi pale, wasaidie wakiwa na huko. Na kuwasaidia na ukiwa na huko ni ya kwamba wakati uko na uwezo toa. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tunangojanga mpaka ile siku sasa imefika kwa kona, tunaambia Bwana, wewe tumekuvumilia sana, tumengoja sana tuone ukitoa hii pesa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumekukujia. Na ile siku anakukujia ndio una hata kitu, hata kesho unapanga vile utaenda job una fare. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kuwa proactive, uende mapema kabla hawajakukujia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo tu ndio njia utakosa kupata aibu, kwa sababu watakukujia wakati huna, na hapa sasa utaona kwamba umekwazika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simama mahali huko.